Jambo mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kurunzi ya Jamii na televisheni ya Hope Channel. Nashukuru kwa sababu juma zima Mungu ameweza kupatia nafasi ya kujumuika pamoja nasi ili tuweze kukutana katika makala haya. Kila wiki ninakuwa na furaha sana kuweza kukutana nawe ili tuweze kutazama ramani na neno la Mungu linasema nini juu ya familia zetu. Leo nimeweza kukuandalia makala spesheli ambayo yataweza kukuelimisha, kukuburudisha na kukusongesha karibu na kiti cha enzi cha Mungu ili uweze kujitayarisha kwa ajili ya ufalme wake. Tunaangalia mada nzito, na kabla ya hayo ningependa kuwajulisha wageni ambao wako studio kwa ajili yako ili uweze kuwafahamu. Mkono wangu wa kushoto mwisho kabisa ni Mama Salome Lagat, yuko hapa kwa ajili ya kutuelimisha. Karibu kwenye kipindi mama.
Asante sana, karibu watazamaji.
Karibu naye ni mchungaji John Tuwei ambaye ni mwalimu na tena ni kiongozi wetu kwa ajili ya masuala ya familia West Kenya Union Conference, yuko nasi katika kipindi siku ya leo. Karibu kwenye kipindi mchungaji.
Amjambo watazamaji.
Asante. Mimi ninayeendesha makala haya na mtayarishi naitwa Alice Siminyu Muchanji na nina furaha kukualika siku ya leo kwenye kipindi. Karibu. Leo tunaangazia mada ambayo inahusiana na vijana wetu. Ni mada ambayo kwa mara nyingi huwa tunazungumza pale kanisani, kunakuwa na mijadala hata katika vyombo vyetu vya habari hapa na pale, utasikia mara nyingi watu wanajadili jambo hili, na leo tumeona ni vyema tuweze kuambiana kwa sababu dunia iko na mafundisho yake na mitazamo mbalimbali na walimu tofauti tofauti. Lakini sisi ambao tumeweza kuamua kumfuata Mungu pia tunaangalia Mungu anasema nini kuhusu kila jambo. Na jambo la kufurahisha ni kwamba katika Biblia Takatifu Mungu anatuzungumzia kwa sehemu mbalimbali ili tuweze kujua anasema nini. Leo tunaangazia jambo la kuona vijana wetu wakiwa wamechelewa kuoa ama kuolewa. Hili ni jambo ambalo linatukumba na leo tunataka tuliangazie. Ni furaha ya kila mzazi, wale ambao tuko katika studio, kwamba mtoto anakuwa mtu mzima, anapita katika zile sehemu za masomo, aweze kufanikiwa katika kutafuta shahada ama training, na baada ya hapo utaona tu ni jambo la kawaida, wazazi wanaanza kuuliza na leo katika wakati huu umepanga namna gani mambo ya hapo baadaye, wataulizia ama labda pale kanisani ama pale katika kijiji utasikia watu wanauliza na msichana wa fulani ako wapi siku hizi. Wanamtakia heri njema na wanataka kujua anaendelea kivipi. Watoto wanakuwa na wanafikia katika umri wa kuoa ama kuolewa. Na labda kabla tujaangalia vijana wanapopitisha umri wa kuolewa, Pastor Tuwei, ule timamu ni umri upi?
Kwanza tungependa kushukuru kwamba Mungu amepanga mpango ya ndoa na kuoa ni mpango ya Mungu. Kwa hakika sijaona, huwa napenda kuangalia katika Biblia. Biblia tu imesema heri yule mtu apataye mke mwema. Hatujasikia miaka ya kuoa kabisa kwa Biblia, imenyamaza. So mtu asije mtazamaji ukaniuliza, hebu soma kwa Biblia imeandikwa miaka ngapi mtu anaoa. Hiyo sijawahi kuona, lakini watu wanaoa. Wakifikiwa umri ambao wanaangalia kwamba huyu ametosha, amekuwa mtu mzima, hapo ndiye anaoa. Kwa hivyo hatuna, lakini umri ambao watu wameoa ni kutoka miaka 20 kwenda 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 juu. Watu wameoa. Na ni tumetazama kwamba watu wengi katika mipangilio ya watu ambao wanaangalia mambo ya ndoa, wanaona walikuwa wanasema ya kwamba kadiri unavyokomaa ndivyo ndoa itakavyofaulu. Lakini leo tunataka kuangalia, kwa sababu mada ni kwamba wale wamechelewa. Sasa hapo ndio tunaanza kuangalia sasa akichelewa ni miaka ngapi? Wakati ambapo wale watu wa psychology wanasema ya kwamba hata sisi tunaposoma katika vitabu vyetu saa zingine ya mashauri ya ndoa inasema ya kwamba kadiri unavyokomaa ndivyo itakavyofanya ndoa iweze kufaulu. Sasa kipimo cha kuchelewa ndiye tunataka kuangalia sasa itafika wapi, alafu tunasema sasa umechelewa, ndio tutaangalia sasa tutakapokuwa tunaendelea. Yeah.
Mama Salome, tunaposema umri wa mtu kuoa ama kuolewa, kwa mtazamo wako unaona ni upi?
Kulingana na vile mchungaji amesema, Biblia imenyamaza, lakini kwa kulingana na mtazamo ya watu na yangu binafsi, Kuchelewa haimaanishi miaka fulani, kwa sababu ninaona kuna vitu vingi ambavyo vinategemea kuchelewa kwako, kuolewa ama kuoa. Katika mifano kadhaa ninaona kama msichana fulani alikuwa ameniambia mimi ni first born nyumbani, lakini ako na miaka 27. Wenzake wa miaka 20 na 18 huku wameolewa. Sasa kwake, kwa watu wa kijiji na familia wanasema wewe umechelewa. Kuchelewa kwake ni kumaanisha wale wadogo wake wameoa na kuolewa na yeye amechelewa. So hakika kipimo ya kusema huyu amechelewa hailingani, yani hailingani, haikui sawa. Kuna vile vinavyosababisha. Ingine ni miaka, ingine ni kupitwa na wenzako mliokuwa nao kuoa na kuolewa. Na wakati mwingine wanasema umechelewa.
Tunaangazia hili swala kwa sababu wakati mwingi wacha nitumie mfano katika familia, jamii za Kiafrika. Kuna matarajio ambayo jamii inayo, wazazi wanayo na watoto wanayo kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Na familia ni kitengo maalum na ni kitu kizuri ambacho huwa kinafanyikia watu. Lakini mtu anaweza uliza swali, ni lazima watu waoe na kuolewa ndio? Kwa sababu maswali yanaibuka namna hii. Ni nini hiki kinafanya mpaka kunakuwa na uzito sana, watu wanauliza, bwana hujaolewa, bwana hujapata mtu, hujaleta mtu. Huu msukumo unatoka wapi, mchungaji?
Msukumo wenyewe ya kuoa na kuolewa ni mpangilio ya Mungu kwanza hiyo. Lakini sasa miaka inatokana na hali vile ambavyo dada Salome amesema. Kwa sababu utakuta ya kwamba wasichana wanasukumwa sana na wanatarajia kuoa haraka, kuolewa, na kuchelewa kwao kunahesabika zaidi kuliko wanaume. Hiyo saa zingine huwa ninaona nasema hapa ni kwa nini watu wengi, nilipochunguza nikakuta ya kwamba wasichana wamesukumwa sana kuolewa haraka tangu utotoni. Hata ukiona kwa movies watoto vifaranga vifaranga vimefanywa bibi harusi harusi, mpaka anatarajia ni siku gani nitakuwa bibi harusi real ya kweli. Sasa hizo msukumo inafanya wasichana waone ya kwamba wanachelewa, kwa sababu kwa moyo wake amekuwa na nia ya kwamba nitafika siku gani, ni kana kwamba ni siku ya climax ama kilele cha maisha. Lakini kipimo kweli ni kwamba watu kuolewa ni kitu ambacho mwanadamu ameumbwa nayo, kwamba anatarajia akikuwa mkubwa anaolewa kwa sababu ya maumbile yake. Anatarajia kuolewa siku moja, na kwa hivyo ni msukumo kutoka kwa Mungu, lakini spidi na miaka inapimwa na hali ya kijamii na saikolojia ya watu.
Kwa hivyo unajua, tunapoendelea kuangazia hili swala, unasema kuna mambo fulani fulani, mtu akifika umri wa miaka 18 katika nchi yetu ya Kenya, huyu ni mtu mzima, ana kitambulisho. Kwa wengi amemaliza kidato cha 4, na katika sheria ya nchi anakubalika kwamba anaweza kufanya maamuzi ya kiutu uzima. Anaangaliwa kama mtu ambaye ni mtu mzima. Lakini tuangalie kiuhalisia. Kuna miaka ambayo watu wanafaa kuwa wamekomaa kiakili na hata kimawazo ili kuweza kufanya maamuzi ya busara. Katika kipindi hiki tunataka tutoe ushauri. Mbali na masomo na vitu vingine ambavyo vinaweza kutusaidia ili tuweze kufaulu katika ndoa, ni mashauri gani tunaweza kuwapatia vijana haswa tunapoangazia ili jambo la kusema nimechelewa ama sijachelewa? Ninaangazia nini kabla sijafanya hata hayo maamuzi, kabla hatujarudi katika umri sahihi?
Nataka kusema hivi, kweli kwa miaka ile imeandikwa katika sheria ni kwamba mtu akifika miaka 18 kwa sheria ya nchi ya Kenya inasema hivyo, lakini haitoshi kwamba iko kwa sheria. Kuna mambo mengi, kukomaa kiakili tunaitanga mental maturity. Kuna ile ambao tunakuwa na hali ya kukomaa katika ile tunaita desires or changing desires, kwa sababu kama wewe bado uko mdogo, Kuna mabadiliko ya kiakili na matarajio kwa akili ya mwanadamu ambayo kama hii haijakomaa, na watu hawakomai safari moja, kwa ingawa imeandikwa 18, lakini mwingine anakomaa katika mabadiliko ya mawazo akifika miaka 22, mwingine anakomaa hata 25, mwingine anakomaa hata 16.
Mm. Mhm.
Lakini tunaangalia mambo mengi, kukomaa kiakili, kukomaa kimwili. Kimwili watu wengi wanafikia umri wa kubalehe hata miaka 9 siku hizi, lakini hatuwezi kusema ukikomaa umebalehe kama ni msichana, sasa hiyo imetosha uolewe na miaka 9.
Mhm. Mm.
Lazima tuangalie pia umekomaa kiakili, umekomaa kiumri, umekomaa katika hali ya mabadiliko. Unajua ukiwa kijana kuna mabadiliko bado, unaona hii unapenda, hii kesho unapenda. So mtu kama huyo kama hajakomaa katika hiyo change of desires, utakuta ya kwamba akioa miaka 18, akifika miaka 22 anasema nilioa makosa, si huyu.
Mhm. Mhm.
Ndio unakuta kwamba watu wana divorce.
Mhm.
Hiyo ndio sababu anasema kadiri unavyokaa sana kidogo ndiye unakomaa vizuri.
Mhm. Mm.
So mara nyingi hata mimi nimeangalia mwanzo mwanzo nikifunga funga ndoa miaka ya 90 huko, miaka ya 80 watu walikuwa naoa katikati ya miaka 22 mpaka 26.
Mhm.
Saa hii ninapofunga harusi nyingi nakuta kwamba watu wameanza kuolewa kwa miaka 25 mpaka 28 mpaka 30. Ingine ni kwa sababu ni masomo imewasukuma.
Mhm.
Lakini ukienda kijijini pia utakuta wengine pia wameolewa wadogo wadogo wadogo. Hiyo Salome atasema sababu yeye ndiye anahusika na mambo ya kusaidia vijana. Utakuta wengine wameolewa, lakini ukiangalia wale wameolewa wakiwa wadogo wako katika maisha ambao tunaita Kiingereza miserable.
Mhm. Mm. Kuna changamoto.
Wana changamoto ngumu kwa sababu huyu mtoto analia na yeye analia.
Mhm.
Sasa hiyo ndio lazima tuangalia sehemu nyingi katika mambo ya huyu ametoshana kuoa.
Mhm.
Kwa nini? Amekomaa kwa akili, amekomaa kiumri, amekomaa kwa kimwili, mpaka kiasi ya kwamba kesho watoto mbili wanalia kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Umeleta wazo zuri sana katika tu sehemu hiyo. Mama Salome, una jambo la kuongezea?
Nataka kushukuru Pastor ametuwekea vizuri, kwa sababu tunaangazia wale ambao wanachelewa kuoa na kuolewa.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine huwa tunataka kutafuta ni nini imesababisha, kwa nini amekaa sana kuoa na kuolewa, na tumepata moja, pengine ni masomo.
Mhm.
Ya pili, anaweza kuwa na sababu nzuri ya kuangalia vizuri kwamba akiingia katika ndoa asije akafanya makosa kama vile makosa ingine imefanyika.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ninawatazama hao ambao wamechelewa, ingawa tujui wamechelewa kiasi gani, kwa sababu kule nyumbani, kulingana vile umekuwa umetaja matarajio ya familia, kuna mababu na mashosho wanasema mtoto olewa kama mimi bado iko na nguvu, olewa kama mimi bado naona. Alafu kuna hiyo kuchelewa kwa sababu muhusika mwenyewe ana sababu yake, na wakati mwingine ni sababu nzuri kwamba atachelewa, lakini mwisho ataoa na mwisho ataolewa.
Mhm.
Na wale wote ambao wamechelewa kuoa na kuolewa, tungelipata nafasi ya kuwahoji, huenda hao ndio wanaishi vizuri katika maisha ya ndoa, kwa sababu wamepambanua na kuelewa yanayohusu ndoa.
Mhm. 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 Tunaendelea kuangazia sehemu hiyo, na tunapoangazia hizi changamoto, unajua kuna wakati ambapo tunaangalia jambo, tunaangalia sehemu zote ili tuweze kupata picha halisi. Kwa sababu umezungumzia juu ya masomo mchungaji, umezungumzia juu ya kutafuta ajira, lazima mtu atafute hela kidogo ya kuweza kulisha familia yake. Na wakati mwingine mtu ako tu na haya mambo yote yapo, ako na kazi, ako na ajira, lakini kuna zile sehemu za kusema mambo ya ndoa yana changamoto zake. Kuna uoga fulani ambao umewaingia vijana wetu wa sasa na hawataki kukubali hili jambo la ndoa. Sijui ungezungumza nini kuhusu wazo hili?
Nashukuru sana dada Alice. Ni kweli kama wewe umesoma vizuri, una shughuli, una kazi, wewe umri umepita, umekomaa emotionally, alafu unakaa tu na umefika miaka ya kuoa, hapo ndiye tunakuhesabu kwamba huenda wewe uoga hiyo iko na shida yake. Kwa sababu Biblia ukweli inasema ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 12:32 inasema kulikuwa na wana wa Isakari waliojua nyakati na kitu ya kutenda katika wakati. So wewe kama mtu ambao umekomaa ni lazima ujue ya kwamba fanya kitu kwa wakati wake. Nawe utakapokaa sana unaweza kuchelewa kiasi ya kwamba unapata disadvantage, eh? Unapata kwamba hata mwenye unaoa si ya umri wako. Maana kama mtu amekaa amefika miaka 40 alafu anaoa msichana ya miaka 20, ukweli vile mtakuwa mnaende sana hapo haifanani, haifanani, kwa sababu mwingine amechoka hata kucheka ni shida, yeah? So kuna hii kuchelewa, ni lazima uangalie kabisa wakati wake, ile ambayo tunaita angalia kabisa ya kwamba una kiasi fulani unajua kwamba hii ni umri wa kuoa. Ni ukweli kwamba nimeona watu katika nyakati hizi wanaoa wasichana 22 to 28, wanaume wengine wameenda mpaka 32, 35. Lakini ukikuta mtu iko na miaka 40, 37 anaoa, bila shaka najua kwamba by that time hakuna msichana aliyebaki ya umri wake. Atakuja kutafuta msichana ambao kwa age wanatofautiana sana. Na unajua ukitofautiana kwa miaka kiasi kikubwa, yes, kulingana na watu ya saikolojia, wasichana wanakomaa mapema, eh? So by the time unaoa msichana ya miaka 22, ukomavu yake ni kama mwanaume ya miaka 28. So ukikuja kuoa ukiwa huko, utaoa msichana ambao tofauti ni mbali sana, na nyumba haitakuwa vema. Na hakuna sababu ya wewe kukaa bila kusema. Wala ambao wana watoto kama sisi hapa, ukifika miaka 40 na kitu, nimewahi kusema if you are over 45, umepita miaka 45, uko na vifaranga vidogo vidogo, hakika najua kwamba wakilia usiku usingizi itapotea mpaka asubuhi. Lakini wale wameoa wako katika miaka ya kuoa, wanaamuka wanafunga mtoto hiyo vitu wanafunga ya siku hizi, eh?
Pampers.
Pampers. Tulikuwa nafunga yetu napkins miaka zetu. Sasa hii watu ya pamba, unaamuka unafunga na unaendelea kulala. Mtu aliyepita miaka 45 akishaamuka kufunga pamba hawezi kurudi kulala. So inakuwa ni shida ambayo lazima upime.
Usingizi. Usingizi.
Kama wewe kijana, tabia ya kuchelewa chelewa, utakuta mwana si wako.
Mchungaji, tunasema vizuri. Unajua kuna kijana ambaye anatutazama na anasema mimi sina shida, nimeweza kufanya mambo haya yote lakini sijapata mtu. Sasa mnataka niolewe na nani? Sijaona mtu. Nimefanya mambo haya yote, niko na elimu, niko na kibarua kidogo nafanya, lakini ule mtu ambaye ninafaa kuolewa naye sijampata. Kwa hivyo ninaendelea kungojea. Sijui kama hiyo ni sababu tosha ya mtu kuendelea kungoja ama tunakuwa na matarajio mengi kupita kiasi. Dada Salome.
Asante sana. Kwa hakika najua mtazamaji anasikiza vizuri. Katika mazingira ambayo tunaishi kwa sasa, kuna hayo matarajio, na wakati mwingine matarajio ya wengi kwa sababu ya namna maisha ya ndoa ilivyo saa hii, kupitia kwa vyombo vya habari, mtu akiangalia hiyo ndoa anasema so anakuwa na matarajio fulani kwamba nataka mtu wa namna hii namna hii, huenda tutaishi vizuri. Na mara nyingi hata ukiangalia katika vijana wetu kanisani, wanasema nimengojea afiki, na akifika ni imani tofauti na imani yangu. Kwa hivyo tuwache tukubaliane kwamba Katika kitengo kingine kuna hiyo changamoto. Msichana ako tayari, mwanaume ako tayari, akitokezea sio kulingana na matarajio yake. Na nafikiria tunapoendelea katika hii kipindi tutajaribu kuangazia zaidi, tuangalie hayo matarajio yanavyokuja namna ambapo haukutarajia. Tunastahili kufanya nini? Pengine hayo ndio tutaangazia baadaye. Lakini kuna hiyo changamoto.
Kuna changamoto. Na mchungaji, unadhani kwamba kuna kitu ambacho vijana wetu wanastahili kufanya ili kujitayarisha? Kwa sababu unajua wakati mwingi kwa sababu ya vile usasa unatupeleka, unapata mtu maisha yamesonga na yamefika mbele, vile ambavyo umesema ukafika mahali. Ni jambo hili lipi hili ambalo mtu anaweza kufanya ili kujiweka katika hali ya kujiandaa kwa sababu ya hili tukio maalum katika maisha yake?
Asante. Kitu ya kwanza ambayo inatakikana uangalie, mashauri nyingi ni kwamba mtakuja kutegemea nini katika nyumba. Tayarisha hiyo. Uchumi yako, una kitu ambayo mtakuja kutegemea. Maana mtaoana, kuna expectation, kuna matarajio ambao unatarajiwa uwe nayo. Na watu wengi wakishapata kazi kidogo ambaye unakuja kuangalia, unapata kibarua kidogo ya kukuja kutegemea, sababu hamtakuja kwenda kuomba wazazi awapatie chakula. Inatakana utayarishe kwamba tutakuja tutegemee nini katika kuishi kwa nyumba. Na kwa sababu kuoa ni maana ya kwamba unatoka katika mkono ya wazazi. Ingawa katika nchi zingine za dunia, hapa kwetu, hapa Afrika hapa hatujafikia kiwango hiyo. Nchi zingine zilizoendelea na watu ambao wanaishi Canada walienda huko, watoto wanakaa wanafika 18 years bado wanakaa na wazazi. Serikali ikakuja kuwatoa. Huwezi kukaa na wazazi umefika 18 kwenda jitegemea. Na hivyo ikabidi waende wakomboe nyumba zao wajilipie. Wazazi wakaambia mkichangia fees changia kama bado wako college. Lakini mtu ajitegemea, awe na vitu ya kutegemea. Kesho tutakula nini? Hiyo ni vitu wanaangalia ili kwamba uweze kuoa. Alafu ingine ni kwamba usikie kabisa ya kwamba unachukua jukumu, kwamba utakuja kuwa responsible. Usiwe mwanaume ama msichana ambao unaingia tu katika ndoa alafu unashindwa ni nini hii. Kwa sababu kesho haitachukua muda mna watoto. Lakini kuna kitu kimoja ulikuwa unataja. Ni nini nafanya wengine wasioe haraka? Wengine ni uoga tu.
Shikilia tu hapo. Tunaendelea kuangazia semi ambazo zinawagusa vijana wetu katika jamii kwenye Kurunzi ya Jamii siku ya leo. Na mada siku ya leo tunaangalia ni kwa nini wa vijana wetu wakati mwingine wanachelewa kuoa ama kuolewa. Na hili ni jambo ambalo limeweza kuathiri jamii na ni jukumu letu katika jamii ili tuweze kusemezana na kuhimizana tunafaa kufanya nini. Ni mashauri katika ukumbi siku ya leo, na tunashukuru kwa sababu wazungumzaji wetu wameweza kunena. Kuna mambo fulani fulani yanaweza kuwa yanakuchelewesha, lakini wewe kama kijana unachukua jukumu gani kujiandaa katika hili jukumu kubwa ambalo liko mbele yetu? Tumeona katika Biblia kwamba ndoa ni mpango wa Mungu, na Mungu anakusudia kwamba mara moja utakapokuwa umemaliza masomo, utakuwa umepata kazi, utakuwa na nyumba yako. Lazima ujipange. Tunashukuru kwa sababu Mungu amekupatia nafasi siku ya leo. Tunaingia katika pumziko fupi, tunarejea baadaye ili tuweze kuendelea na mada kwenye Kurunzi ya Jamii. Usiondoke.
Kurunzi ya Jamii.
Let everything that has breath praise the Lord.
To God be the glory, great things he hath done.
Music is an amazing language.
Without music, life will be a mistake.
One thing that has helped me remember scripture is music.
So we worship God because He is the creator.
He is the creator.
But music is a tool. It's actually an atomic bomb for communicating and breaking down barriers.
The Sabbath is just the seventh day which God rested and made holy.
Take time to be holy.
Worship began in the beginning when God created the heavens and the earth.
So what is the book of Revelation about?
Jesus Christ.
Jesus Christ.
We are reminding ourselves that time is of the essence.
If we love God, then we ought to obey his commandments. John 14:15.
Let all things now living sing a song of thanksgiving. Let all things that have breath praise the Lord, for he's worthy. Come everyone and join in breath of praise.
Every Monday from 7 to 8 p.m. on Hope Channel Kenya.
Kurunzi ya Jamii.
Tumerejea tena katika kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi ambacho kinakuletea makala maalum kuhusu familia na vigezo ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kukuza familia zetu kwa utukufu wa jina la Mungu. Mimi ambaye ninakuongoza hapa ni Alice Siminyu Muchanji, na nashukuru kwa sababu tumemaliza pumziko fupi na tuko pamoja ili tuweze kuendelea. Kama umejumuika nasi baada ya pumziko hilo, tulikuwa tunaangazia mada kuhusu vijana wetu wanapochelewa kuoa ama kuolewa, tunawashughulikia kivipi kama jamii? Wewe kama mzazi pale nyumbani umeangalia mtoto wako amemaliza shule, ako na kibarua kidogo, utamsaidiaje ili mawazo ya kuweza kuanza kujenga ule ambao tunasema independence, ama kuanza kujitoa na kujitegemea ama kujisimamia, anaweza kuyamudu katika mawazo yake. Msichana wako anapomaliza shule, ako na kazi, ako na kitu kidogo ambacho kinamsaidia, atajimudu namna gani ili aweze kufanya kazi zake na kuingia katika mpango wa Mungu wa kuwa na familia yake. Ndoa ni kitu kizuri. Ni kitu cha kufurahisha, ni kitu ambacho mwanadamu yeyote yule anaweza kukienzi na kukifurahia. Lakini kwa sababu tunaishi katika dunia ya dhambi, mambo hayana budi kutokea, na labda kuchelewa huko kuna sababu nzuri ambayo imeweza kufanya kukakuja, lakini tutakabiliana kivipi ikiwa jambo hili limeweza kufanyika? Tunaendelea na mahojiano, na kwenye studio niko na Mama Salome Lagat na mchungaji wetu Tuwei ambaye anahusika na mambo ya familia. Tulikuwa tumeangazia mambo ya umri, tumeangazia mambo ya vijana kuogopa kuingia katika ndoa na mambo mengi ambayo yanawakumba vijana, wanaona kama ndoa si kitu ambacho unaingia tu hivi hivi. Ni vipi tutawasaidia vijana wetu kutazamia ili wajue kwamba huu ni mpango wa Mungu na wanatakiwa kujiandaa, ile tunaita early preparation, yani matayarisho ya mapema kabisa, kwa sababu mtu anakuwa anaenda shule, tunasisitiza soma kwa bidii, soma kwa bidii, lakini hakuna mahali ambapo wazazi wanakaa wanaanza kutayarisha huyu mtu kwamba siku moja utaolewa ama kuolewa. Ni vipi tutaanza kuleta hili somo katika mawazo ya watoto wetu? Dada Salome.
Asante. Nataka kushukuru jinsi ambavyo umeleta swali. Ni ukiangalia kuna sehemu ambayo tumekosea kama wazazi. Watoto wetu wakizaliwa wakiwa wadogo, hakuna mtu anawafundisha kwamba utakuwa mama, lakini utakuta tu anabeba viraka anasema mimi ni mama. Utakuta anapika chakula akionyesha kama ni msichana, akionyesha ni mama, na kijana na majukumu yake, natengeneza trakta, natengeneza nini, majukumu yake. Kwa hivyo mambo ya ndoa ilipandwa ndani ya mwanadamu na Mungu mwenyewe, na sasa anahitaji kuelekezwa. So kila ambao tumekosea kama wazazi, wanapokuja katika hiyo hali, wakipika chakula, wakiwa mama, mwingine ana act kuwa baba, tunaachilia hapo, hatuwaelekezi wakisha waache hiyo utaratibu, tuwaandae kwa ajili ya kuwa familia hapo awali. Na katika hali ya kuchanganyikiwa kwa hii dunia na mbinu ya shetani ambaye ameharibu mpango ya ndoa, kuna mambo mengi katika vyombo vya habari ambayo inaleta habari mbaya kuhusu jamii, kiasi kwamba mzazi anaanza kuhofia mtoto yake kwamba akioa huenda itakuwa hivi, akiolewa huenda itakuwa hivi, na anaanza kuanza kufundisha njia tofauti kwamba baada ya wewe kusoma wewe utaolewa na kazi yako. Nakuta wazazi wengine wanaambia wasichana, unatafuta nini stress kwa nyumba, wewe utaolewa na kazi yako. Hata tumekuta wanaume wengine saa hiyo wanasema hakuna haja ya kuoa, Mpaka juzi juzi nilikuwa nasikia watoto yangu ya mtaa wakiniambia, "Madhi, kuna mwanaume ya plastic na kuna mwanamke ya plastic," ati ilianguka mahali mtaani watoto wakarokota. So ukiangalia kwa vyombo vya habari pia katika nchi zilizoendelea na zimeingia Kenya kiwango kidogo, kuna wanaume ambao wakiangalia vile vita iko katika jamii wanasema haina maana. Kwa hivyo wacha nijitafutie bibi plastic nijihudumie wakati hitaji iko. So sisi kama wazazi tunahitajika kurejea na kujua mpango ya ndoa ni mpango wa Mungu. Na kwa sababu ni mpango ya Mungu, kuna vita, kuna shida, lakini hata hivyo tuwaelekeze watoto wamtumainie Mungu ili hatimaye wao pia wawe na jamii. Kuna picha ambayo tuone kama wazazi, hatima ya wao watoto, hata akiolewa na kazi yake, ati utapata watoto wawili, utapata wapi na wanunui sokoni? Itabidi tena avunje ndoa ya mwenyewe, akuwe na mbegu, anunue shamba na aendelee, na atakuwa amepinga mpango wa Mwenyezi Mungu. So hiyo ni sehemu moja ya kuwa na uoga kama wazazi, ambapo unaogopa mtoto yangu atakatwa shingo vile tumeona watu wakikatwa, mtoto yangu atanyinyonga vile tumeona wanaume wakinyonga. Hiyo hofu inatokana na shetani. Na tunaomba kama wazazi turejee na kupigana, tuisimamishe ndoa, tuwaelekeze watoto wetu.
Mchungaji Tuwei, tumeona hiyo ni sababu moja, uoga. Na kuna sababu nyingine, kwa sababu unajua kuna mtu anasema kwa sababu ya majukumu mingi yenye inakuja na hii ndoa, afadhali kuna shida gani nikikaa tu? Kuna shida gani? Kwa sababu ni dhambi mtu kutoolewa ama kuoa. Kwa sababu mtu anasema kama hii mambo iko namna hiyo, si afadhali nikae tu peke yangu, nifanye shughuli zangu, nipate pesa zangu, na mwisho ya yote nitakuwa nimeishi maisha yangu bila jambo lolote ambalo linaweza kunisumbua na majukumu ya ndoa. Kuna kijana labda anajiuliza hivyo.
Asante sana, asante. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri kwamba mbili ni heri kuliko moja. Na Mungu aliposema ya kwamba si vema mtu akae peke yake, alijua ya kwamba kuna changamoto. Kuishi peke yako huwezi ishi vizuri. Unajua ukiwa shughuli zenye ziko duniani saa hii ni nyingi sana. Kiasi ya kwamba unahitaji somebody, unahitaji mtu ya kuongea. Si kwamba eti kuoa tu ilikuwa ni maneno ya kuchumiana kimwili peke yake ndio watu wanaenda hiyo maneno ya plastiki hiyo. Hapana. Jukumu na umuhimu ya kuoana ni kwamba ni kusaidiana katika maisha kimawazo, ambao ni saikolojia, kuweza kusaidiana. Lakini unakuta ya kwamba wengi, kama vile nikiongezea kenye ulikuwa umeuliza Salome, ni kwamba wazazi wengi hawatayarishi watoto mapema kwambia iko siku utaolewa. Tena hata hawapeani nafasi. Wamewatisha mtapata mimba. Hakuna social life ya maisha ya social, sio tu kwenda eti wasichana wakikaa na wanaume, sasa hapo ndio watapata mimba. Fundisha watoto wasiwe na hiyo tabia ya kuwekana mimba, lakini kukaa pamoja, wakae pamoja. Sababu huwezi kuzuia watoto wakiwa kanisani, tuwafundishe, tupeleke makambi, wakae vizuri. Zamani watu walikuwa nakaa hata kabla watu kukua Kristo. Zamani hakukuwa na maneno ya kuwekana mimba, hiyo ilikuwa mbali. So msitishe watoto, mtu anafika university na bado anakimbia. Unakimbia mwanaume na utakuja kuishi kwa na mwanaume gani? Jua, mimi najua kweli mazingira ile tumeunda haileti sura, kwa sababu mtu amewekwa boarding ya wasichana, akawekwa boarding ya secondary ya wasichana, akaingia university. Hata siku hizi kuna university ya wanawake. Sasa unashindwa huyu mtu atakaa bila mwanaume. Lakini inatakikana ujue ya kwamba nilimwambia kijana mwingine alikuwa amekaa akasema sitaki kuoa. Nikamwambia utakapokuwa mzee, my friend, huwezi kukaa kwa mama yako.
Na wa mama tafadhali usichukue tu, unachukua msichana yako tu anakuwa mtoto ya mama. Hata wanaume wengi siku hizi wamekuwa eti ni kijana ya mama, anakaa tu anangoja mama ampikie, mpaka nikana kwamba sasa amekuwa married kwa mama yake. Hapana, hiyo ni tabia si mzuri. Toka kwa mama wewe. Kama unataka mama mzuri, ni msichana yenye utaoa. Huyu atakaa na atakuwa mama mzuri, lakini wewe unakaa na mama, unapenda mama, unapenda mama, lakini jioni mama ataenda na mzee yake, wewe unaenda huku kwa baridi yako. So wewe chukua jukumu tafadhali, oa, usiwe na uoga. I know, anyway, mwandishi mmoja anaitwa Dobson, mwandishi ambaye ni mshauri ya ndoa katika Amerika mzuri, alisema kwamba parenting is not for the coward. Kweli kuna majukumu, lakini si ngumu, kwa sababu kule kwetu mahali ninatoka, community yetu, tunasema kama wewe ni mwanaume, tunasema wanaume ni wanafanana yote. Kama wanaume wengine walioa na wakafaulu, hata wewe utafaulu. Nani alilaani wewe? Tunasema wanaume wote ni sawa, ni kama mboga ya chinsaga, yote wamefanana, hakuna tofauti. So usiogope kuoa. Na wewe msichana usikue swara ambaye hata ukikaribiwa na mwanaume unaruka kama swara msituni.
Lakini mchungaji, unajua jamii imetuweka katika hali ya huo uoga, na ndio kwa maana wasichana wengi mtu anasema wacha nitafute nisome degree ya kwanza, nifanye masters, ninunue gari, niweze kuhitimu na hata shahada ya PhD ndio niweze kupata kufikiria mambo ya ndoa. Kuna hatari gani katika hiyo sehemu?
Asante mtumishi. Unajua pastor amenikumbusha kitu kwanza. Kuna watoto wengine wamekosa kuolewa na kuoa kwa sababu uamuzi unatoka kwa mama. Akipata huyu mama anasema sitaki, apate huyu sitaki hiyo kabila, apate huyu hajasoma vizuri. So katika hali hii ambayo umeniuliza swali kwamba kuna wengine wanapata shahada mpaka ya juu, wakati mwingine niko na changamoto. Baada ya msichana, huwa nashangaa msichana akisoma sana awadhamini mwanaume ambaye amesoma sana. Ndio hiyo siku ya kuomba msichana, wanaume wameogopa sana. Wapige bei kwanza, kuanzia vile alianza baby class mpaka hiyo shahada ya juu, hiyo pesa iende kando kwanza. Alafu sasa ukuje mahari, anakuwa bei kali mpaka wanaume wanatoroka. So kuna hiyo shida kwamba tumechanganyisha mambo. Wakristo na wasio Wakristo wameingilia ndoa kwa kutojua kwamba unapoenda kuomba msichana ni kama unanunua, na haikukuwa hivyo, pengine pastor atarekebisha. Haikukuwa hivyo katika mpango wa Mwenyezi Mungu. So mtu akishasoma watu wanaangalilia mbali, ni bei kali, hautaweza kuishi naye. Hiyo ni sehemu moja na ni kubwa ambayo imeleta changamoto katika namna ya maisha ya kuoa na kuolewa. Na wazazi wanapiga kifua sana kwa sababu mtoto amesoma. Na wakati mwingine huyu msichana hana shida ama mwanaume hana shida, anapata msichana alimaliza form 4, anaona ataendelea na masomo, amchukui. Afike nyumbani aseme nimepata ati form 4, kichwa ni mzuri, nachukua mtu ambaye hakusoma, tufanyie nini? Na wakati mwingine wazazi wanakuwa visingiti kwa sababu pia wanataka kuangalia familia penye huyo msichana ametoka ama kijana ametoka, wako katika hali gani. So tumeleta mambo ya kidunia ya material things kuingia katika mambo ya jamii ya ndoa mpaka vijana wamechanganyikiwa. Nafikiria
Hilo ni wazo zuri. Mchungaji amezungumzia juu ya jambo la familia, mwingilio wa familia na jambo la masomo, na kuna kile kitu ambacho kama Mkristo ama kama kijana ile moral discipline. Kuna mtu anasema tu wacha ni ponde raha, kwa sababu unajua kuna Mtu anakuambia ukiingia katika ndoa hata maswali mingi hutaweza hata kwenda mahali kupata kufanya mchezo na wenzako ama kuwatembelea marafiki. Ni vipi tutaweza kuwasaidia vijana wetu? Hasa unajua wanaume wako na jukumu kubwa vile tulivyozungumza hapo mbele. Huu ushauri ambao tunatoa na malezi na vile tunavyofanya kanisa kwa kiasi kikubwa inasaidia sana. Ni vipi tutawasaidia? Kwa sababu unawapata hata kanisani. Kuna vijana wana si youth na si wazazi, na wako katika ile sehemu, na wakati mwingine wanahisi ni kana kwamba wametengwa. Tutafanya kivipi mchungaji, hasa katika makanisa yetu?
Asante sana. Nafikiri niliwahi kuona mahali fulani ambapo kanisa ilipanga vijana ambao wamekomaa sana na wako ndani ya kanisa, wakafanyiwa mkutano yao peke yao. Na ile tulifikiria watakuwa wachache, wakakuwa wengi, wamekomaa kiasi. Wengine wamesoma mpaka masters, wengine wana PhD na hawajaoa, hawajaolewa, wako. Kwa hivyo ni jukumu la kanisa pia saa zingine wachukua hao watu awafanyie mikutano ambazo zitawasaidia mawazo ikuje. Ile tunasema so that you may wakumbushe warudi katika mawazo yao kwamba kumbe wana jukumu, kwa sababu wanaweza kuridhika vile umesema, wanaweza kuridhika, mimi niko na kila kitu, lakini mwishowe huyu mtu hawezi ishi maisha mzuri. Mwishowe ataoa, lakini ataoa kama amechelewa. Kwa hivyo kama kanisa tuchukue jukumu, tuwafanyie semina, tuwakumbushe wachukue jukumu. Si lazima eti mpaka upate mali nyingi ndio sasa uanze kuoa. Hakuna siku mali inatosha watu. Yes, na Salome ameleta issue ingine kwamba wasichana wamesoma, wamepigiwa bei kubwa katika mahari. Hiyo wazazi na waomba kabisa, okoa hii vijana. Hiyo msichana yako siku labda wewe bei yako ni kale. Na wewe msichana nawe tabia yako inakuuza ama inakuangusha. Wewe mwanaume mwingi, wengine wanaume wengine hawaoi kwa sababu wako perfectionist kabisa. Wanataka tu mtu mkamilifu, mimi sitaki hii, nataka ile anakaa hivi. Sasa hakuna malaika hapa duniani. Hapa hakuna malaika, wote walianguka katika dhambi, wote ni wale wanajaribu kuwa wazuri katika Yesu. Na kwa hivyo siku moja usiweke kiwango huyu huyu. Hata katika miaka yangu mimi tulikuwa na wanaume wengine walikuwa wanasema sitaki hiyo, hiyo mimi nataka hii. Wengine walikaa mpaka juzi ameoa kama mimi, watoto wamekuwa wakubwa, anaanza kuoa na sasa ako kwa shida. Watoto wakilia, yeye yuko miaka 58, watoto wakilia anaumia sana. Kwa hivyo hii mambo ya mahari na kufikiria kwamba nitakaa, kanisa tafadhali tuchukue jukumu ya kuwashauri vijana wetu ili kwamba wasianguke. Na mimi najua wengi ya wale wako kanisa wamejaribu sana. Sisi, maana naongea kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato, tuna mipango nyingi sana ya kusaidia vijana na wengi wamejaribu. Ni wachache ambao tuko na shida na wao ambao hawajaolewa ama kuoa. Na hiyo ni kawaida ya katika dunia, lazima kuna mapaki. Na hiyo si shida kubwa, lakini ukikuta vijana nusu ya kanisa wamemachua, si wazee si watoto. Maana kipimo dada Alice, ya kupima mtu ametosha kuoa ama kuolewa ni mtu ambaye si mzee sana na si mtoto sana. So we mwenyewe utajua huyu amekuwa mzee sana. Akifika miaka fulani, huyu amekuwa mzee sana, mpaka kipara inaanza, mpaka anakuwa sura nyingine. Kwa hivyo tuchunge sana.
Dada Salome, tunaingia katika sehemu ya simulizi za mwisho mwisho, tunaangazia tu kusupport na kuwafanya wakubalike na kuwaelekeza katika njia iliyo sawa. Labda wakati mwingine ni mtazamo tu wa mtu ndani ya moyo wake, hajapata mtu wa kumwelekeza. Ni vipi tutahusika katika sehemu hiyo ya kusupport vijana wetu?
Nataka kushukuru kwanza sehemu ambayo mchungaji amesema juu ya kanisa, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya vijana hawana waelekezi kule nyumbani, na ukishapitwa na wakati, kila mtu katika jamii anajaribu kuleta picha yake. Shangazi analeta mrembo kutoka huku, mjomba anasema chukua huyu, badala ya kuelekeza wanawaletea. Alafu kijana anashindwa akubaliana na shangazi ama mjomba ama shushu, mpaka anaepa wote. So kanisa ni nafasi nzuri, na vipindi kama hivi vya Hope Channel ni nafasi nzuri, kwa sababu nilikuwa nasema I wish tungepata wa vijana, kila mtu angekuwa na sababu yake nzuri ya kufanya achelewe, lakini akipata nafasi ya kuelekezwa, huenda tukafanya harusi. Pastor Tuwei afanya harusi mrefu ya watu ambao wamejitokeza. Nilifanya mzaa siku ingine kuuliza kwa harusi fulani, je, kuna msichana amechelewa kuolewa? Hebu jitokeze. Laini mrefu wakajitokeza, na nikaona nikafikiria ni wamama, kumbe ni wasichana, lakini hawajaolewa. Nikawafanyia maombi hadharani kwa harusi fulani, hata wanajua. Lakini kumbe ilikuwa sasa ni window shopping. Nimewaweka sasa kwa mstari, kwa sababu walikuwa wanaokopewa huko, mtu akiheshimu akifikiria ni bibi ya mtu. Lakini walipojitokeza hadharani kwa maombi, mmoja alipata hapo na hapo, hapo na hapo. Kijana ingine amechelewa, akapata mwenye amechelewa kama yeye, mpaka tukasherekea, tukafanya harusi kubwa. Zawadi ilikuwa inabebwa na magari, si kwa box. Kwa hivyo hao ambao wamechelewa, Pastor Tuwei na hii kipindi hii ya Hope Channel, mkiwapangia wakutane mahali kama vile huwa tunaita walevi, naitanga walevi na Pastor Tuwei, walevi kujeni, alafu wanakuja. Na nimependezwa tena, katikati ya walevi kuna wanaume wa smart wamechelewa kuoa, na wakishaoshwa wang'are. Tarehe 5 hii tuko na sherehe kubwa sana. So kanisa ifanye kazi, mashauri iendelee, tutafaulu.
Kwa hivyo kitu kikubwa sana pia ni forums, kwa sababu kuna mahali ambapo tuliangalia mtu anasema nitatoa wapi mtu?
Forum.
Mchungaji, jambo la mwisho, ushauri tu kwa vijana tunapomalizia kwa dakika moja.
Shauri langu ni kwamba tafadhali vijana, usikae sana na usingoje eti mpaka ukuwe stable financially sana. Bora tu uwe na vitu ya kutosha kuishi kwa nyumba, kukula na ingine mtapanga wenyewe. Nyumba ambayo hata wamefanya kazi pamoja na wakafaulu, ndio wale wameishi vizuri. Na wewe msichana usitarajie ukitafuta kijana mwenye yuko na vitu ya kutosha, eti mimi natafuta mwenye amejenga nyumba, amefanya nini. Kwanza wewe unajenga nyumba, unajua huyu mwanamke anataka nyumba sura gani? Wewe kuja jenga nyumba kama yeye yuko hapo ndio atoe plani yake. Tajenga nyumba ambayo atakuja kusema hii ilikuwa zingira yako, tubomoe tujenge tena, na umepoteza pesa. So saa zingine ni nzuri kuja kuishi vizuri, bora mumekomaa, mnatafuta, mtafaulu vizuri. Na moyo wa uoga uondoe kabisa.
Tunashukuru, asante wageni kwa kuweza kupamba makala haya ya Kurunzi ya Jamii. Leo mtazamaji, tulikuwa tunaangazia mada ambayo ni nyeti, inatusumbua katika jamii zetu, lakini tumegundua kwamba Mungu ana mpango mzuri, na zaidi sana ni kile tunaita mtazamo wa ndani ama attitude kama kijana. Mpango wa Mungu ni kwamba siku moja utakapomaliza shughuli zako za masomo na kuweza kuhitimu na kuweza kupata fedha zako kupitia kazi, utaweza kuwa na familia yako, na itakuwa furaha ya jamii, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kuona kwamba umekuwa na kujisimamia ama independent katika maisha yako. Unaposonga hizi hatua, furaha inakuwa duniani na hata kule mbinguni. Na tunafurahi kwa sababu leo tumeweza kujifundisha kwamba kitu cha kwanza ni kuondoa uoga. Kitu cha pili, tubadilishe mtazamo wetu. Kitu cha tatu, tuweze kujiandaa tukijua kwamba siku moja nitakuwa na majukumu. Vile wewe mzazi wako amekulea na amekufikisha kiwango ambacho amekufikisha, na unamuona baba yako na unamuona mama yako wakiishi pamoja, wakifanya shughuli zote pamoja, inawezekana pia wewe kuishi maisha mazuri ambayo yanamtukuza Mungu. Na Iwapo umeweza kufanya maamuzi ambayo yameenda kinyume, una nafasi tena. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi za pili. Anakupatia nafasi ya kurekebisha na kurejelea yale ambayo anahitaji uweze kufanya katika maisha yako. Na kushauri kijana, mzazi pale nyumbani kwamba tufanye uamuzi bora kwa sababu ya maisha yetu ya sasa na hata katika umilele. Mungu akujalie, tupatane kwenye Kurunzi ya Jamii siku na saa kama ya leo. Uwe na wiki njema.
Amen.